Hapa duniani. Niombe vijana wachache
Mwili wa Emmanuel Thomas Mollel ambaye alifariki dunia mara baada ya kudaiwa kuchomwa na vitu vyenye ncha kali na wadogo zake, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni baada ya kukataa kuwasalimia, umefika nyumbani kwao alikokuwa akiishi katika kata ya Sinoni mkoani Arusha, ambapo ndugu jamaa na marafiki wamepata nafasi ya kuweza kuuaga, ambapo baadaye utapumzishwa hapa mkoani Arusha.
pale kanisani, bali vijana niombe tulete sasa huo mwili hapa. Hapa ndani ni familia tu, wengine tuliopo hapa nje tunaweza kuendelea na shughuli sisi pale kanisani. Bali tukuendeleza safari yake maeneo ya jirani. Mwili utakapokuwa pale kwenye gari, nitaomba tujisaidiane kushusha ili tuweze kuingiza hapo ndani kwa ajili ya ibada ile fupi ambayo itafanyika pale ndani kwa ajili ya neno la faraja kwa familia, na familia tu ndio wataaga, wengine wote tutaingia pale kanisani. Niombe pia ambao tuko hapa katikati, basi tuache nafasi hapa nyuma ili kusudi vijana waweze kupitisha mwili wa ndugu Emmanuel Leseriani ambaye amekwisha kumaliza safari yake ya hapa duniani. Na pia niombe tu hapo ndani wa familia wataingia na watumishi wa Mungu. Wengine wote tafadhali niombe tukae huku nje, niombe tu mtu aje msaidie dada hapa ndani kwa sababu ya kupokea mwili kuweza kuingiza hapo ndani. Niweke magari yote yataenda hapo chini, madereva tayari wapo, vijana hapo chini kwa ajili pia nafasi yetu ni ndogo, ili kuweza kupokea mwili kuweza kuingiza hapo ndani kwa ajili ya ile ibada fupi. Niombe vijana tu pale chini shuka ili tupate nafasi magari yaweze kupita, tuweze pia kupokea mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Thomas Leseriani ambaye kumaliza safari yake ya hapa duniani, na leo ndo ataenda kulazwa kwenye nyumba yake ya muda akisubiri ile siku ya parapanda itakapolia. Kwa hiyo niombe hapo mbele bajaji tuachie nafasi magari yaweze kupita. Madereva pikipiki niombe nafasi ni kubwa kwa huko chini, tunaweza tukapaki tu kule vyombo vyetu vya moto ili kuweza kupisha magari yapite pale kanisani. Bali vijana niombe tulete sasa huo mwili hapa, tuje huku saidiane kutoa mwili tulete hapa ndani. Hapo ndani ni familia tu wanaingia, wengine wote tutakaa huku nyuma kule barabarani kwa ajili pia ya kupisha taratibu za ibada ziweze kuendelea hapa ndani. Niombe hapa ndani ni familia tu, baba, mama na watoto, wengine tutakaa hapo nje kwa ajili pia ya
Kwa majina yangu naitwa Godfrey Simbile Soilel. Ni mmoja wa familia hii ambayo imepata changamoto hii, lakini jambo hili lilivyotokea limetokea kwa masikitiko makubwa sana, limetutia pia hofu kuona kwamba vijana wetu wa sasa hawaendi katika ustaarabu na hawako makini. Kwa nini? Ni kwa sababu tunaona ya kwamba vijana wengi sasa hawana maadili mazuri, maadili yao yamemomonyoka, hawako sahihi. Na tunaomba sana vijana, kwa wito wangu kwa vijana, wawe makini sana na waende katika maadili yanayompendeza Mungu na wamheshimu pia Mungu. Kwa hilo ni la muhimu sana, waishi maisha ya ustaarabu na wafanye kazi katika njia za usafi. Waache tabia ya uvutaji wa madawa kulevya, bangi pamoja na pombe ambazo hazikizi haja. Kwa hiyo niwaombe sana waache kabisa unywaji, wakae katika mapenzi ya kumpendeza Mungu.
Huyu alifariki kwenye mazingira gani?
Mazingira yake ambayo amekutwa, sina weka sana kuzungumza hayo, lakini baada ya kusikia tukio hilo ni kwamba alikuwa katika mazingira ya mtaani kwenye maduka ya kawaida tu ya mauzaji wa bidhaa za kawaida, lakini wakutana na vijana wenzake katika hali ambayo haijakaa sawa. Na baada ya hapo kukutana, nasikia mabishano yakatokea kwao.
Na ishu kubwa ni kwamba kwa nini hujatusalimia? Wale waliofanya hili jambo wanaulizana kwa nini hujatusalimia. Hiyo nadhani ikawa ni sababu kubwa ya tukio hili kutokea. Na waliofanya hayo ni jamii, kwa sababu ni watoto wa wajomba wanaohusiana na familia hii. Kwa hiyo baada ya kufuatilia tukaona kwamba hii ni jamii moja, ni utaratibu tu wa kwamba maadili yao yamemonyoka, hawako sawa. Kuna majeraha niliyoyaona ni hapa kichwani, kwa sababu majeraha mengine yamefunikwa na jeneza. Kwa hiyo jeraha za kichwani, ana majeraha ya kukatwa na vitu vikali. Ni unywaji tu wa hovyo, na tuiombe pia uongozi uliopo katika serikali zetu za mitaa waweze kusimamia zaidi sana na kujali na kuona kwamba wajali na kusimamia utaratibu wa uuzaji wa hizi pombe madukani, waone kwamba imekaaje katika taratibu hizi. Maana vijana wanakaa kwenye magenge, wanakaa kwa namna kurundikana visivyo sawa, na wanatumia na madawa mengine ya kulevya. Hii tunaomba pia serikali, hasa serikali zetu za mitaa, waingilie kati, wasimamie udhabiti na kuwadhibiti. Ni kweli wamefanya hayo. Wajomba wale wamekuja na kutuma uongozi wao na wakaomba tushirikiane, na kweli tumewapokea na tuko pamoja nao. Kwa hiyo wameomba msamaha na tutaendelea kufanya hilo, kwa kuwa vijana hawa wale wajomba wazazi wao hawajawatuma kufanya haya, na sisi kwa upande wa pili hawajatutuma kufanya haya. Kwa hiyo tumekubaliana nao na tuko pamoja na wamekuwa tayari kushirikiana nasi. Lazima tuwasamehe kwa sababu sisi kama wanadamu na wacha Mungu lazima tuwasamehe, kwa kuwa Mungu ndiye mwenye maamuzi wa vitu vyote. Kwa hiyo lazima sisi kama wanadamu tuwasamehe. Tunawasamehe. Sheria itaendelea kwa utaratibu wa sheria za kiserikali, lakini sisi kama wanadamu na sisi kama wazazi, sisi tumewasamehe. Lakini serikali itaendelea na utaratibu wake kama serikali.
Ikumbuke kuwa Emmanuel alifariki dunia mara baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali, huku ikielezwa kwamba ni baada ya kukataa kuwasalimia wadogo zake hao wawili, jambo lililopelekea kuanza kumshambulia na hatimaye kufariki dunia, huku taarifa za jeshi la polisi zikidai kwamba zinawashikilia watu wawili kutokana na tuhuma hizo za mauaji.